Inna haulai yuhibbuna alajila, hakika hawa makafiri wanaipenda dunia. Inna haulai yuhibbuna alajila, hakika hawa makafiri wanaipenda dunia sana. Mapenzi yao katika dunia ni makubwa, mahabbatan tatajaddadu fi kulli waqtin. Kwa alajila kwa maana ya dunia. Lakini wapo katika Waislamu wanaojifananisha na makafiri katika hili. Kule imekuja katika Alqiyama, tumesoma jana, kalla bal tuhibbuna alajila wa tadharuna alakhirah, mnaipenda dunia, mapenzi ni makubwa kiasi ambacho wayadharuna waraahum, na wanaacha mbele yao, na wanaiacha mbele yao yawman thaqila, siku nzito. Alama ya kuipenda dunia ni kwamba wewe waacha maandalizi ya siku nzito. Inna haulai yuhibbuna alajila, hakika hawa makafiri wanaipenda dunia. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, na wanaiacha mbele yao siku nzito. Hawajishughulishi na kile ambacho kitawaletea salama na siku hiyo. Wao ni uko mbio tu, kila wakati mbio. Vipi bwana, bize bwana, niko bize bwana, sipati muda. Na kweli hapati muda, pati muda kukaa sema sasa nasoma Qur'ani, leo nimemaliza juzu moja au nimesoma nusu juzu, alhamdulillah. Hapati. Kama kajaliwa ataswali swala ya jamaa, swala ikimalizwa tu hata adhkari hajamaliza safari, yeye yuko bize, hana wakati. Ile kukaa kwamba sasa nikiwa kwa utaratibu, kwa utulivu, niseme adhkari zangu kwa utaratibu baada ya sala, hana wakati huo. Au akae baada ya salati alfajri ila tulu'i shams, kwamba nitakaa nitafanya adhkari, nitafanya hivi adhkari za sabaha, yeye hana wakati huo. Muda muhimu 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 katika jambo gani? Mambo ya kilimwengu. Au kabla ghurubi shamsi, akae kwamba sasa nifanye adhkari baada al-asri mpaka ghurubi shams, kwamba nifanye adhkari sasa, adhkari za masaa. Hana muda huo, muda kwa sababu mambo mengi, kuna hesabu hajazifunga, kuna watu sijui hajawafanya hivi, kuna jambo gani liko hivi, ameshughulishwa na dunia yake. Wako katika Uislamu walio namna hiyo, lakini aslan jambo hili wako nalo makufar. Wao wanakwenda mbio kushughulika na dunia yao, laila nahar la yafturun, usiku na mchana hawachoki, wanatafuta dunia yao, lakini hakiwajii katika dunia ila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria. Kwa hiyo katika Uislamu wako wanaokuwa katika mwenendo huu ambao si maslahi nzuri, si katika masaliki nzuri za watu wa kheri. Ikifika usiku atajibwaga, amechoka, amechoka, hana muda tena sasa. Na wengine hata usiku pia hawalali kwa sababu wako bize kweli. Ni kweli wako bize, lakini kwa ajili ya nini? Ya dunia. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akikupa faragha ya moyo wako na qanaa katika moyo, ikawa wapata wasaa wewe wa kufanya mambo ya ibada kwa ukamilifu, yani moyo wako umetulizana katika ibada, kwamba unaweza kukaa ukasoma Qur'ani ukamaliza juzu nzima bila ya kutafakari kwamba kuna fulani sijui nani, kuna jambo fulani limekushughulisha. Kama waweza hivyo basi alhamdulillah, fahmadillah. Kuna wengine hawawezi, karatasi moja akisoma simu 20 zitaingia hapo, iko busy namna hii, afukuzwa, hapati muda. Ni maisha yanavyojipangia. Ukijipangia hivi basi itakuja hivyo hivyo, kwa sababu huyu anayekupigia simu kwa wakati huo ni kwamba ametafuta wakati, yeye ana nafasi, ndio maana akakupigia. Lakini kuna wakati yeye hana nafasi, ukimpigia atapokea. Kwa nini wewe uwe mjinga kiasi hicho? Wenzako wapanga mambo yao, wakana nafasi zao na wasaa wao, wewe washindwa kupangilia kila kitu, wewe unakipokea katika mambo ya kilimwengu. Weka wasaa kwa ajili ya Mola wako na faragha ya Mola wako, fi laili au fi nahar. Alhamdulillah, katika wakati wa mchana, inna laka fi nahari sabhan tawila, hakika una wewe katika wakati wa mchana Wasaa, una wasaa mrefu, faragha ndefu tu. Haya, fanya mambo yao katika wakati wa mchana. Na huu usiku nao, mbona hupati? Kwa hiyo watu watakiwa wajiepushe na masaliki hizi mbaya, wajiepushe na masaliki hizo mbaya, wajitahidi katika kutengeneza akhira. Hii dunia sisi tunapita tu, na umri ndio huu huu. Ukiangalia watu, kuna watu wakisema sawa wamekufa hawakufika miaka 40, lakini watu wakisema sawa kabisa, kina Muadh bin Jabal hakufika miaka 40, kafa kijana mdogo tu, lakini imam katika umma. Sasa wewe una mingapi sasa? Madha qaddamta, umetanguliza nini mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hilo liangalie. Inna haulai yuhibbuna alajila, hakika hawa makafiri wanaipenda dunia. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, na wanaiacha mbele yao siku nzito. Jiandae kwa ajili ya siku ya Kiyama.